Na la mwisho ningependa, la mwisho kasoro moja, ningependa niseme tu kwamba kesho tutakuwa na kongamano la wadau wa michezo. Hii najua mlishataarifiwa, naomba mwakumbushe kesho waje asubuhi pale Rotana. Itakuwa ni kongamano zuri, taarifa nzuri zaidi. Leo mimi nimezungumza, sina PowerPoint kuelezea. Kesho kutakuwa na PowerPoint, mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tafadhali njooni kesho sana, lakini pia wahamasisheni watu wale ambao wamealikwa waje, lakini pia baada ya pale watu waambiwe kuna nini. Hayo mazuri ambayo yanakuja. Mwisho kabisa ambalo ni muhimu, naomba nitoe shukrani zetu. Mambo haya yanahitaji uongozi. Tumefika hapa tulipo kwa sababu ya uongozi wa nchi yetu. Rais alikuwa mstari wa mbele katika kupambana ili tupate wenyeji. Tuna wajibu wa kumshukuru sana sana kwa hilo. Kufanya jambo la kheri ni jambo kubwa. Kwa hiyo sisi kama wapenzi wa mpira, kila tukipata nafasi tuna wajibu wa kumshukuru sana kwa wazo hilo, msukumo huo na kututia moyo na kutuwezesha tuwe wenyeji wa mashindano hayo. Pamoja na rais, viongozi wetu ambao tumekuwa nao wizarani, waziri wetu, katibu mkuu wetu, kusema kweli viongozi wa wizara yetu, kuna wajumbe wetu ambao tumekuwa nao wa secretariat, watu wamefanya kazi kama anavyosema katika kipindi hiki cha miezi 3 usiku na mchana bila kulala, kwa sababu muda ni mfupi. Huwezi kufanya mashindano ya kimataifa kirahisi kwa muda wa miezi 3. Mimi nalisema hilo kwa sababu nina uzoefu mkubwa sana wa maandalizi. Kwa hiyo lililofanyika hapa ni kubwa, bado utaona tunasikia ngongo ngo, bado tutaendelea mpaka dakika ya mwisho, na tutaendelea hata wakati ule wa mashindano, kwa sababu nasema hii ni nafasi ya kujitayarisha kwa 2027. Kwa hiyo nimalizia hapo. Mkutano huu zaidi ulikuwa wenu, mtataka kujua maeneo mengine, tutajitahidi kujibu vizuri kusudi mkatusaidie kuhamasisha. Hamasa, hamasa, hamasa ni muhimu sana. Asanteni sana. Na ndio hali halisi. Mashindano tumeambiwa ni tarehe 1 mpaka 28. Kwa kama nilivyosema wakati ule, wiki moja kabla wataanza kuja watu wa TV, wataanza kuja sijui watu wa communication, kuona communication zimekaa vizuri. Watakuja watu kuhakiki mahoteli, waone mahoteli ambao wachezaji watakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kusema kweli, wiki moja kabla ndio tutegemee sasa wageni kuja. Lakini naomba tena, Watanzania wanataka wafahamu, wamekuja watu, ni vizuri watu wakatanga. Binadamu wangependa kuheshimika, ni wageni wetu. Nakuja watu wa communication, tukipata nafasi tutawaambia ni jamani, wamekuja fulani na fulani na fulani kwa communication za CAF, na wao wanajiona na wananchi wetu wajue. Wakija watu wa hotels watakuja mapema kuangalia quality ya hizo hotels zikoje, watakuja pamoja na kwamba tayari wameshakuja, lakini huwa wanakuja wiki moja kabla. Kwa hiyo niseme kuanzia tarehe 20 na ngapi, 24, 25 tumeambiwa timu zinaanza kuja na watatuarifu. Kila timu ikija watatuarifu, na wote watakuwa ni wawakilishi wa CAF, na kwa security pia na masuala mengine mawili matatu ya communication, kuna watu wa FIFA pia wanakuja. Kwa hiyo tuna ugeni mkubwa sana. Asante sana. Kamati yetu itatoa miongozo na hii jambo muhimu sana. Aliwezi lenyewe likafanya kila kitu, lakini litatoa miongozo na linafanya kazi kwa karibu sana na vyombo vyote hivyo vya serikali na vya watu binafsi ambavyo Vinagusa maeneo muhimu. Mfano, nimezungumzia kuhusu hotels. Hotels, ukiacha zile hoteli ambazo timu zitakaa zile kubwa, mtu wa kawaida anayekuja kuangalia mpira, ukiacha wachache wale wakubwa kama hao wangekuwa wanakwenda, wengine wanataka wakae na sisi huku. Kwa hiyo tumekubaliana nao ili tufanye registration ya yale maeneo ambayo hivyo vihoteli vipo vya kila aina. Nitoe mfano, kuna watu wanakwenda, narudia tena, anakwenda yeye, anakwenda mpirani, akitoka hapo mpirani anakwenda mahali pa burudani, akitoka hapo anataka saa 2 tu za kulala. Kwa hiyo yeye hana sababu ya kwenda five star hoteli sijui akakae huko, hapana. Kwa hiyo tumekubaliana na wenzetu hawa ambao wanahusika na eneo hilo, hasa la sehemu za kukaa na wenye uzoefu, kusudi tuwe na orodha ya maeneo yale ambayo wanaweza kukaa kwenye hoteli. Naisema ni muhimu sana, lakini utalii ndio kabisa tena. Tutakuwa na brochures ambazo tumezitengeneza kuambia watu sehemu za utalii ni zipi. Kama mnavyofahamu Dar es Salaam penyewe pana sehemu za utalii. Zile nilizozisema ni sehemu za utalii. Lakini karibu karibu Saadani kama ulivyosema vizuri, Morogoro hapo tuna sehemu zetu, na wengine anaweza akaja hapa anaangalia mechi moja alafu anaweza kuvuka akaenda Zanzibar au akatoka pale akaenda Arusha akaja kuangalia mechi nyingine. Watu wanaokuja kuangalia mpira wanakuwa ni watu ambao wanakuwa na interest, matakwa tofauti. Mwingine anasema nitakwenda kuangalia mpira, ndio sababu yangu mimi kuzunguka pia. Kwa hiyo anakwenda Zanzibar alafu anakuja hapa, anaweza kwenda Arusha mwenye uwezo wake, alafu anarudi. Kwa sababu sio lazima kama zinachezwa mechi sita hapa, sio lazima mtu akae hapa aje kila siku kwenye mchezo. Kwa hiyo hilo nalo tumefanya kazi kwa karibu sana na watu wa utalii hivi kwamba hayo maeneo yafahamike. Wageni wetu wote, timu na wale watakaokuja kushangilia, watapata taarifa za kutosha kuhusu wapi wanaweza wakaenda, wapi wanaweza kwenda kufanya shopping, wapi wanaweza kwenda kulala, wapi wanaweza kwenda kutembelea. Na tutaomba kadiri watu wengine, inawezekana wengine ndio wamestuka sasa, hatuna deadline, wakati wote ule tunaweza tukapata hizo taarifa. Siku hizi mambo haya yapo kwenye mitandao, kwa hiyo at any time unaweza kuupdate taarifa na watu wakaona. Asanteni. Yaani kwenye jambo hili la kitaifa, ili wakitoka hapa watukumbuke, watakuwa kuja wote wakitoka hapa watukumbuke kwamba nimefika Tanzania, na mtengeneze urafiki. Muwe na kadi zenu kama nyinyi waandishi wa habari, you never know, kwa sababu anayekuja hapa ni mpenzi wa mpira. Hakuna ubaya kwamba bwana, mimi ni mwandishi wa gazeti fulani, this is my card, mnaendelea na communication. Ndio nafasi yenyewe hii. Watu wanapenda narudia tena, wanapenda kuthaminiwa. Amekuja, umetoka wapi, nchi fulani, anazungumza na wewe, unajua Kiswahili, unafundisha neno moja, but this is my contact, kwamba mimi bwana anwani yangu ni hii, basi mnaendelea kuwasiliana huko mnakokwenda. Nyinyi ndio mtakuwa vioo vyetu kwa hao wanaokuja. Waheshimiwa, nawashukuruni sana, asanteni sana, asanteni. Na mtaniwia radhi, ni kawaida tunachanganya. Jamani, pamoja na mambo mengine yote, ni nafasi ya kupromote mchezo wetu. Naomba sana sana tupromote vijana wetu hao sana, na wajua vizuri uwezo wao, lakini wanacheza nyumbani mashindano haya, na draw ni tarehe 15, ni kesho Nairobi. Tuna uhakika kwamba timu mwenyeji atachezea kwao. Sijawahi kuona mimi draw Ambao timu manager anakwenda nchi nyingine. Sasa watoto hawa wanataka kushikwa mkono, watu wawajue, watu wawatie moyo. Ndio vijana wetu hawa, tuna wengine. Kwa hiyo ili naliomba kama mzazi wao hawa wachezaji, kama kiongozi wao hawa wachezaji, na kwa faida ya taifa. Kuna vitoto vizuri, mnavisema vizuri, mnavitia moyo, ndio nafasi yao ya kufanya vizuri, wasikate tamaa. Na hata pale mtoto asipofanya vizuri, basi asitupiwe mawe. CHAN ni shindano la watoto wetu, sio wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sina haja ya kusema sana. Nimesema hilo, nililisahau kulisema, utaniwia radhi, lakini naona ni muhimu sana sana.